Worst people, eh?
Mmoja baada ya mwingine walifululizwa hadi kwenye gari hili la maafisa wa polisi wakiwa wamelazimika kukatiza vitendo vyao vya ngono ambavyo wanadaiwa kuendelea navyo usiku na mchana ndani ya eneo hili la burudani katika eneo la Mtwapa. Akiwafuata sako kwa bako ni mteja wao anayedaiwa kuwa Mjerumani aliyefika Mombasa kwa raha zake. Lakini kando na hofu ya kinachowakabili, hoja yao kuu ilikuwa moja.
Nilikuwa na chali yangu.
Lakini Spider akuje, tunaweza tena bila Spider.
Mimi si dancer.
Hata tujaribu mshahara yetu.
Spider wanayemtaja anasemekana kuwa mwajiri wao, lakini licha ya lalama zao walifikishwa mahakamani mara moja wakikabiliwa na mashtaka ya kushiriki ukahaba. Washukiwa hawa 10 wanashtakiwa kwa kosa la kushiriki ngono hadharani, mashtaka ambayo wote walikubali isipokuwa mshukiwa Ian Hudson ambaye anadaiwa kuwa mmiliki wa kilabu hicho cha Bahnhof. Haijapita hata mwezi mmoja tangu washukiwa wengine 11 kufikishwa mahakamani mjini Mombasa kwa kushiriki ngono na mbwa kinyume na maumbile ya binadamu. Matukio ambayo yanazidi kuwaghadhabisha wakaazi ambao baadhi yao waliandaa maandamano hii leo wakitaka vilabu vyote ambavyo wanadai vinahusishwa na vitendo vya aina hii kufungwa.
Mchezo wao ni wa ngono kabisa, inafanywa hadharani. Kijana wanakuja na wasichana wake watatu, wanne, anashikana na wao, anashikana na wao, wanashikana mpaka wanaanza kitendo cha ngono mbele ya watu hadharani. Hiyo ndio mambo inayofanyika Mtwapa. Surely tumekataa hii kitu kabisa kabisa, sisi wakazi wa Mtwapa.
Na katika kaunti ya Murang'a, wanafunzi 6 kutoka shule ya upili ya wasichana ya Rosho wamefukuzwa shuleni wakishukiwa kushiriki usago, yaani kuwa na uhusiano wa kimapenzi baina ya wanawake. Visa ambavyo wakaazi katika kaunti ya Murang'a na viunga vyake wanadai vimekithiri katika shule mbalimbali.
Tunaambiwa tunakunywa pombe yenyewe, si ndio? Tukiambiwa tunakunywa pombe nao wanawake hatuambii venye wanafanya. Sasa cheki ile picha walileta hapa Mombasa.
Wanafunzi hawa wanatakiwa kurudi shuleni na wazazi wao baada ya majuma mawili, adhabu ikiwa warudi na vitanda viwili kila mmoja. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.